Sio kwamba Ibraah nilikuwa nampiga mikwara ama labda nilikuwa nafanya fix vile ambavyo nimemtumia kwenye message. Mimi niko sure. Akiniambia hata ikiwa ni uchochoroni nitamfuata kwa sababu najua Ibraah hawezi kunifanya chochote.
Okay. Unamzidi nguvu.
Mimi sina bodyguard kama yeye anavyotembea na bodyguard. Mimi sitembei na bodyguard. Mimi natembea mwenyewe. Nyinyi ni mashuhuda. Najiamini. Mtoto wa Kigoma hawezi kumpiga kirahisi rahisi. Mtu wa Kigoma akinisikia nazungumza, atanielewa nini ninavyozungumza. Mtoto wa Kigoma huwezi kumpiga kirahisi rahisi.
Kwa hiyo ugomvi wa wewe na Ibraah umeishia wapi? Still bado mnasubiriana mkikutana msichape au mmesameana? Kwa sababu nimeona pia ile comment ambayo alikuwa amecomment kwenye ile post yako ni kama ameifuta.
Amefuta, ameogopa.
Kaogopa.
Amefuta. Yule ananiogopa yule mtoto basi tu. Mtoto mdogo tu yule. Ananiogopa. Kafuta. Hata message anazifutafuta. Sasa amesahau wakati mimi ananitumia message. Mimi chapu tu nikaenda kwenye screen record. Chapu. Sababu najua kichomleta Najua kichomleta inbox ni nini.
Ushahidi wote unao.
Mimi si genius, alafu mimi high thinking capacity iko juu.
Okay.
Nikaenda kwenye screen record chapu cha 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 cha. Ushahidi.
Okay. Sawa, nataka turudi hapa Mr. Pimbi. Umeongea kwamba Ibraah amefulia, baada ya kufulia akakutana na mwanamke ambaye anaishi Marekani, Mrwanda, sijui nini na nini, mambo mengi sana. Nataka turudi hapa. Hebu tupe detail kiundani zaidi. Ni kweli kwamba Ibraah ameoa kama ambavyo video zinaonekana, au ndo ameolewa kama ambavyo unasema wewe kaolewa na mwanamke, au ni wimbo tu anautoa, kwa hiyo ni kitu kama kiki?
Ibraah ameolewa. Kuna kuoa alafu kuna kuolewa. Sasa wanaume siku zote tunaoa. Ili wewe mwanaume uoe, maana yake inabidi ile nguo ya mwanamke wewe umenunua, mahali wewe umelipia, vitu vingi ambavyo ni mahitaji katika ndoa wewe mwanaume ulipie. Ukiona mahitaji ya ndoa analipa mwanamke kila kitu, hadi mavazi yako, hadi usafiri wako wa kwenda Burundi, ndege gwende litani, umekaa kule Burundi muda wote huko kwenye hoteli, analipia mwanamke. Wewe umeoa au umeolewa? Wewe unafikiri Ibraah atakuwa na kauli thabiti kwa mwanamke wake?
Mr. Pimbi, wewe unajueje kama kila kitu amelipa mwanamke na Ibraah hajahusika?
Ndugu yangu, siku hizi najiita zera mafaili, sio mzee wa fakti. Yani mimi njia, yani kila kitu unajua kinachofanyika hapa mjini, mimi mafaili ninayo.
Okay.
Ni wewe tu unahitaji faili la mtu gani, nikunyofolee faili lake.
Kwa hiyo kila kitu amelipa mwanamke.
Kila kitu amelipa mwanamke, na ndio maana amekuja kupaniki. Wewe Mbengo, kama umekuja umeoa wewe mwanamke wako, umeingia gharama, alafu mshikaji tu akaja akakwambia mwanamke ndo kakulipia gharama kila kitu, unakasirika nini? Kama wewe umetoa hela utapaniki nini sasa, wakati uhalisia na ukweli unaujua wewe?
Siwezi kupanic.
Ibraah kapaniki kwa sababu kile nilichokizungumza ni ukweli. Kwani Ibraah ndo mara ya kwanza kuzungumzwa na wasanii au kutukana au kupewa kashfa na wasanii au na watu wanaozungumza? Mimi sio mtu wa kwanza. Kwa nini amekuja kuniataki mimi? Kwa nini amekuja kunitishia mimi? Amekuja kunitishia mimi kwa sababu natoa siri ambayo Tanzania, dunia kwa ujumla, hakuna mtu anayejua hiyo siri. Ni mimi. Kalipiwa mpaka hoteli, mpaka hela ya kula hotelini bili analipa mwanamke. Sasa mimi ukija kuniambia Ibraah ameoa, mimi nitakushangaa. Hajaoa. Ibraah ameolewa. Mimi mpaka kesho, over my dead body. Ibraah ameolewa, hajaoa.
Kaolewa.
Ameolewa Ibraah, hajaoa. Nazungumza leo Mr. Pimbi.
Na kwenye ndoa yuko peke yake, hamna ndugu yoyote.
Yuko peke yake, hata rafiki hayupo. Sasa wewe unasema ameoa huyo?
Kwa pengine angekuwa ameoa, pengine tungeshuhudia harusi inafungwa hapa Tanzania na sio kule.
Kufungwa kule sio shida kwa sababu ni kwao na mwanamke. Unavyofunga ndoa, hata Jux tulimuona anatoka hapa anaenda Nigeria. Lazima uende kwao na mwanamke. Swala ni kwamba kwa nini Ibraah yuko peke yake kule Burundi? Hajaenda na rafiki, hajaenda na ndugu, hajaenda na bodyguard, hajaenda na mtu yoyote, yuko yeye mwenyewe kama alivyo. Na kwa nini akubali mwanamke ndo amlipie mahari? Yaani Ibraah ashindwa kulipa mahari? Ndio mimi nakwambia sasa yako. Na kwa nini yeye Ibraah akubali mwanamke amlipie usafiri wa ndege gwende litani, mwanamke amlipie hoteli, mwanamke amlipie bili ya chakula pale hoteli, mwanamke amlipie kila kitu, usafiri kwa pale alipo kwa muda huu anakaa Burundi, yule mwanamke ndo ana clear kila kitu.
Kwa nini Ibraah akubali maisha hayo? Ndio maana mimi nasema ameolewa, na mtu akija kibisha kwamba Ibraah hajaolewa aje na sababu za msingi.
Lakini Ibraah ana maokoto pia.
Maokoto gani? Angeenda kuolewa Burundi?
Aliyochangisha yale ni maokoto mengi.
Maokoto aliyochangisha yameishia kulipalipa vimani vikodi kodi. Ibraah alikuwa anaishi kwa masela, sio nyumbani kwake. Ibraah, wewe tangu lini umesikia Ibraah ajirekodi video akasema niko nyumbani? Lini? Wewe.
Kwa hiyo hajawahi kuwa na kwake.
Hajawahi kuwa na kwake Ibraah. Alikuwa anakaa kwa masela masela, anaungaunga mara pale Konde Gang hivi analala, ndio maisha ya Ibraah. Sasa baada ya kutoka pale ndo ametafuta kwake, ndo ametafuta nini? Hela zimeisha. Kapata mwanamke ambaye anaishi Marekani, ana fursi, faranga makuta, zanga mongo na ngai, zanga mongo na yeye, ezali susu stay. Ana hela huyo mwanamke.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri. Ibraah kaona hili ndo tundu sasa la mimi kutoboa. Huyu mwanamke chap chap ndoa. Ili nimshike hizi dola 2000 2000 3000 3000 nizipate. Mimi namfahamu mpaka huyo mwanamke maisha aliyoyapitia. Ndio amekwambia mimi zela mafaili.
Yaani maisha ya mwanamke unayajua.
Yule mwanamke ametoka Burundi akaenda Marekani, akaishi kama mkimbizi kwenye kambi ya wakimbizi pale Marekani. Marekani ukikaa pale kwa muda kadhaa pale kwenye kambi ya wakimbizi, wanakuruhusu utoke kuishi kwenye kambi ya wakimbizi, wana muda wao wa kukaa pale, nimesahau tu kidogo. Wanakuruhusu utoke pale uende uraiani. Sasa mimi nina mshikaji wangu au na washikaji zangu wako Marekani, wamekaa na ule demu kwenye kambi ya wakimbizi mpaka wametoka, na hivi sasa wanavyoishi, mpaka demu wanafanya kazi gani Marekani mimi najua. Ndio maana nakwambia mimi zela mafaili.
Anafanya kazi gani?
Kuna watu mimi wanawastiri tu, mstiri atazidi kubomoka Ibraah.
Anafanya kazi gani?
Atapasuka, atakuja DM mara 50.
Lakini ni mrembo shemeji yetu.
Kwa mtoto ni pisi. Mashallah. Ibraah amepata mwanamke mzuri.
Okay.
Lakini shida ni kwamba ameolewa. Hiyo ndio shida yangu.
Lakini bado tumpongeze Ibraah kwa sababu tunaona kuna vijana ambao wanaolewa na mijimama. Lakini sasa yeye amekutana na mwanamke mdogo, binti wa rika lake.
Amevunja rekodi Ibraah. Ndo msanii wa pekee mwanaume wa kwanza amevunja rekodi. Wanaume wote wao wanaolewa na majimama. Ibraah yeye kakubali kuolewa na binti mdogo size yake.
Okay.
Age mate wake.
Neno la heri kwenye ndoa yao.
Neno la heri, hakuna heri hapo kwenye ndoa. Sasa wewe mwanaume umeolewa na mwanamke, kuna neno la heri hapo?
Wanaenda kuanzisha maisha yao mapya. Toa neno lako la heri.
Hiyo ndo hakuna heri hapo, hakuna heri, ni shari, kwa sababu Ibraah atakuwa kondoo kwa mwanamke. Ibraah atakuwa muda wote kainamisha kichwa chini. Sasa utatoa kauli kwa mwanamke aliyekuzidi fedha? Kwa sababu nasikia mpaka nyinyi hamjui, lakini nawaambieni, wakitoka Burundi yule mwanamke anakuja hapa Tanzania, anatafuta nyumba, analipia ya kuishi. Na hivi tunavyozungumza mimi na wewe, kuna madalali tayari wameambiwa watafute gari zuri la kifahari ambayo ni used, lakini katika hizi range.
Kwa nini used?
Sasa si range kununua mpya sio mchezo. Kwa hiyo mwanamke kajitosa kweli kweli, anamtafutia range ambayo kidogo ina hali nzuri.
Okay.
Kwa hiyo Ibraah atanunuliwa range.
Okay.
Nakupa hiyo, utaona Ibraah kutoka Burundi anamiliki range. Sasa wewe unafikiri kauli anaitoa wapi Ibraah ya kuzungumza na mke wake?
Na amenunuliwa range.
Na sio kununuliwa range, na mahali pia umelipiwa.
Kweli hapo pagumu.
Sasa ndio maana nakwambia kaolewa ndugu yetu, hakuna shida, ila akubali tu. Mimi ugomvi wangu na yeye, akubali kaolewa,
Ugomvi utaisha.
umeisha.
Sawa.